Kwa hivyo mutoe statement kama Mombasa County, muzungumze, mujulikane muko na wananchi wasikie kama nyinyi muko pia vile vile. Ni sawa ama si sawa wananchi? Hamtaki watoto wenu waajiriwe hapa port? Twataka ama sivyo? Wamesoma ama hawakusoma? Wamesoma bwana. Na tuwe tayari, ikiwa tutadhulumiwa, tutaenda hata kotini, tutafanya hata maandamano, kwa sababu this is the time to change. Unajua tuko kwa wakati muhimu sana, wakati siasa inabadilika. Siasa ikibadilika, unataka ubadilike na hiyo siasa, utambuliwe vile wewe uko. Nikisema hivyo, nataka muelewe ya kwamba sisi tumezoeleka watu wa Mombasa kuwa sisi hatujui kuongea, hatuwezi kuongea, tuwaogopa kuongea. That is why tunakanyagwa left, right and center. Mashirika yote ya serikali yako ndani ya Mombasa. Tunaanza na Kenya Ports Authority. Iko wapi hiyo? Haya, hakuna hata director mmoja wa KPA ambaye anatoka Mombasa. Ni haki hiyo? Kenya Maritime Authority, waziri wake ni waziri wetu kutoka Mombasa. Hakuna hata mtu mmoja anayetoka Mombasa. Is that fair? Mashirika yote haya yaliyoko hapa ndani ya Mombasa, yote yako pale, hakuna hata mtu mmoja kutoka Mombasa. This is the time to speak out. This is the time to be heard. This is the time to raise your voice. This is the time for you to be counted as mwanamume ama mwanamke katika siasa. Ukiwa unaogopa, unaogopa na wewe umeingia kwa siasa. Tumeelewana hapo? Lakini lazima tugeuze hii fikra ya kwamba watu wa Mombasa hawawezi kusema, watu wa Mombasa hawawezi kuongea, watu wa Mombasa hawajijui, hawajitambui. Lazima tugeuze hiyo narrative. Ni lazima watu waelewe, ama sio jamani? It must be changed. So I'm giving you as a challenge and I'm going to support you, I'm going to back you. Ukitaka hata mimi niweko siku hiyo, I'll be there. Kwa sababu gani? Mimi siogopi, na miaka yangu hapa ilipofika hakuna kitu cha nitisha. Because kama nikuzungumza mimi naweza mwambia mtu yeyote ile ambayo mimi nataka. Because I know I'm speaking on behalf of the people who elected me. Ni sawa? Unajua kwa nini sisi MD atoka nje, hata chairman atoka Kwale na Mombasa haina nini? Alafu hatari ni nini? Projects zafanywa katika haya maeneo hayo mengine. Wakitaka kuajiri watu kazi watafanya hivyo hivyo pia vile vile. Sisi hatuna mtu ambaye anatuwakilisha.